Ilikuwa inaingia kwamba mtu akiomba sana sana kwenye mikutano nasikia mahubiri kwamba ukiombewa kitu kile kitu unachokiomba unakipata. Sasa na mimi nikawa nimeamini kwamba huyu alivyotangulia tunataka mtoto akienda kuomba na akiombewa atapata. Hiyo imani ilikuwa inaingia. Cha kwanza alivyobadilika, alivyookoka, zile tabia ambazo alikuwa nazo ambazo nilikuwa naziona zikawa zimepungua. Ilikuwa ni mabadiliko, sio ilikuwa mabadiliko makubwa, kwa sababu pale nilikuwa namwambia kitu anisikilize, lakini alivyookoka tu akaanza kukubali kila kitu namwambia, bwana acha hiki, anaacha.
Katika huo muda ule ulikuwa unasubiri mtoto, umewahi kushawishika kwenda kwa waganga nini?
Huku nimeenda sana. Nimeenda sana kwa waganga. Hata huyu nimempeleka kwa waganga.
Unatafuta mtoto?
Natafuta mtoto.
Mganga wa mwisho alikwambiaje?
Mganga wa mwisho, ngoja mimi niseme. Mganga wa mwisho aliniambia kwamba anayesababisha kwamba usipate mtoto ni bibi wa baba huyu.
Alivyoniambia kwamba unajua sasa hivi nimaliza miezi miwili
sijaingia kwenye mzunguko.
Sijaingia kwenye mzunguko. Akasema eh?
Nikaambia muujiza.
Nikasema hapa ameshatenda hapa. Hapa ametenda Bwana. Hapa Bwana ametenda. Kaendelea kuamini, tukaomba tukaomba tukaomba.
Ikawa inaongezeka kidogo kidogo kama
tukaomba tukaomba. Ah! Akasema ngoja niende kliniki. Kabla hajajifunga bwana huyu mtoto akizaliwa akiwa mwanaume
Tamuita Samuel.
Nikaita ni Samueli.
Akizaliwa msichana ulikuwa hujatafuta jina jingine.
Lakini mimi nilikuwa imani kwamba huyu ni mwanaume. Tulikuwa tunabishana na huyu. Tena akasema
Ya, mtazamaji akasemaje?
Nikasema bwana huyu ni Samuel wa kwanza, sio wa pili, ni wa kwanza. Akasema a. Sasa tunabishana.
Samuel wa kwanza. Baba anasema baada ya shule ya uponyaji alianza kuona D. Aliona nini? D.
Inaongezeka. Inaongezeka. Inaongezeka, baada ya kaanza ikajaa kabisa.
D.
D.
Ndani ya huduma ya RHEMA. Lakini kwa leo tu ninao ushuhuda mzito, mwanamke mmoja ambaye amekuwa kwenye ndoa yake takriban miaka 5.
Kwa kweli mimi nilikuwa nafikiria ipo siku moja na mimi nitaweza kubeba mtoto. Kama Mungu amenipa tumbo, amenipa matiti, amenipa mgongo wa kubeba, na mimi nita Ilikuwa walipoita watu wenye uhitaji wa watoto, na mimi nilikuwa mmoja wapo.
Leo uliondoka ukaenda nyumbani.
Baada ya kuombewa, yani mimi kitu kilichonifanya kwamba na mimi ipo siku nitapata mtoto, maana baada ya kuombewa nilisikia furaha ya ajabu pale madhabahuni. Nilivyotoka nikaenda nyumbani na nilivyokuwa nafikiria hali ya mtoto, nasikia furaha ya ajabu. Endelee kumwangalia Mungu. Mungu aliyefanya kwangu kunipa mtoto hana upendeleo na wao
Na jina lako nani?
Sabato Toto.
Wewe mwenyeji wapi?
Musoma.
Ulikuwa unaumwa?
Eh, nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa nini?
Mimi nilisikia tu nikaja hapa nani hapa kanisani. Ndio kaja nikaombewa.
Kidogo sema hospitali hapa.
Ndio nikaombewa, nikapona, nikaamka, nikaenda nyumbani. Lakini kuja hapa nilikuwa sijitambui.